Tofauti na taarifa za majimbo. Ina vipengele vinne. Kipengele cha kwanza ni taarifa ya vikundi vya kwaya, nikimaanisha idadi ya vikundi. Namba 2 itakuwa ni taarifa ya makusanyo ya mchango wa jumuiya ya vijana kiasi cha shilingi 50,000 kwa kila kwaya. Na namba 3 itakuwa ni changamoto za jumuiya ya vijana jimbo kuu au misheni. Na mwisho namba 4 itakuwa ni matarajio ya jumuiya ya vijana jimbo kuu. Na kwenda kuisoma taarifa kama ilivyoandaliwa. African Church Mission of Tanzania, jumuiya ya vijana misheni au jimbo kuu, kuanzia mwezi Januari hadi Juni 2023. Taarifa ya vikundi vya kwaya au idadi ya vikundi vya kwaya. Jumuiya ya vijana jimbo kuu au misheni ina jumla ya vikundi vya kwaya 96 kwa majimbo kama ifuatavyo. Jimbo la Tunduma. Jimbo la Tunduma lina vikundi vya kwaya 30. Jimbo la Isanga. Jimbo la Isanga lina vikundi vya kwaya 33. Jimbo la Rukwa. Jimbo la Rukwa lina vikundi vya kwaya 13, 16. Jimbo la Momba lina vikundi vya kwaya 13 na jimbo la Kyela na Dar es Salaam lina vikundi vya kwaya 4. Jumla ya vikundi vya kwaya ni 96. Idadi ya vikundi vya kwaya imeshuka kutoka vikundi vya kwaya 100 hadi kufikia vikundi vya kwaya 96 kutokana na kwaya 4 kupungua jimbo la Isanga. Hivyo jimbo la Isanga badala ya kwaya 37 zimebakia kwaya 90, zimebakia kwaya 33 tu. Namba 2, taarifa ya makusanyo ya mchango wa jumuiya wa shilingi 50,000 kwa kila kwaya. Jimbo la Tunduma. Makisio ya makusanyo jimbo la Tunduma ni kiasi cha shilingi 1,500,000. Kiasi kilicholipwa au kilichokusanywa ni shilingi 610,000. Kinachodaiwa ni shilingi 890,000. Jimbo la Isanga. Jimbo la Isanga makisio ni shilingi 1,650,000. Kiasi kilichokusanywa ni 510,000. Kinachodaiwa ni 1,140,000. Jimbo la Rukwa. Jimbo la Rukwa makisio ni 800,000. Kiasi kilichokusanywa ni 150,000. Kiasi kinachodaiwa ni 650,000. Jimbo la Momba. Jimbo la Momba makisio yake ni 650,000. Kila kiasi kilichokusanywa ni 0. Kiasi kinachodaiwa ni 650,000. Jimbo la Kyela na Dar es Salaam makisio 200,000. Kiasi kilichokusanywa 0. Kiasi kinachodaiwa 200,000. Jumla ya makisio ni 4,800,000. Kiasi kilichokusanywa ni 1,270,000.
Kiasi kinachodaiwa ni 3,530,000. Matumizi. Jumla ya matumizi kwa makusanyo hayo ni kiasi cha Tanzania shilingi 82,500 kwa mchanganuo wa matumizi kama ifuatavyo: 45,000 chakula kikao cha vijana jimbo la Tunduma, mwenyekiti wa jimbo la Tunduma, kikao cha jimbo. Shilingi 10,000 vocha mwenyekiti na katibu jimbo la Isanga. Shilingi 5,000 nauli katibu na mwenyekiti wa vijana misheni. Shilingi 18,000 chakula kikao cha vijana misheni wajumbe 6. Shilingi 2,000 stational katibu wa vijana misheni.
Jina lako
Na shilingi 2,500 makato ya M-Pesa. Kuna kwaya iliyotuma kiasi cha shilingi 25,000, kwa hiyo ikawa makato hayo 2,500. Jumla ya matumizi yote ni shilingi 82,500. Ziada au balance ya matumizi hayo ni kiasi cha Tanzania shilingi 1,187,500. Namba 3, ziada. Oh, sorry, hiyo ni salio. Salio au balance. Salio au balance. Tanzania shilingi 1,187,500. Asante kwa kunikosoa. Namba 3, changamoto za jumuiya ya vijana misheni. Viongozi wa vijana wa majimbo kutohudhuria vikao. Majimbo hayo ni Rukwa, Momba na Kyela. Kukosa fedha za kufanyia ziara sehemu mbalimbali. Baadhi ya wachungaji kutoonyesha ushirikiano kwenye ukusanyaji wa michango ya jumuiya. Nafikiri tunaona kuna majimbo yapo zilo, ina maana hapo wachungaji hakuna walichotusaidia. Jumuiya kukosa ofisi na vifaa vya ofisi kwa ujumla. Uongozi wa jimbo kuingiza matumizi kwenye makusanyo ya michango ya jumuiya, hivyo kuleta ukanganyifu juu ya makusanyo ya mchango huo. Tumekaa vikao na swala hili tumeliangalia kwamba inatakiwa tuwawezeshe vijana kuanzia kwenye maushirika mpaka kuja kufikia jimbo, ili wawe na mifuko yao ya kutumia, ili tusiikate hii hela mara inakatwa kule jimboni alafu inakuja huku mission nako inakuja kukata. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri zaidi.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana,
Namba 4, malengo ya jumuiya ya vijana misheni au jimbo kuu. Tarehe 16 mwezi wa 6 2023 tutakuwa na ziara ya kufuatilia michango jimbo la Rukwa na Momba, timu ya watu 4. Tarehe 23 mwezi wa 6 2023 kwenda Kyela kuunda au kusimamia uchaguzi wa viongozi wa vijana jimbo, kununua vifaa vya ofisi ya vijana endapo tutapata fedha, kufuatilia idadi kamili ya vikundi kwenye majimbo ili kubaini yaliyojificha, kufuatilia utendaji kazi wa viongozi wa vijana majimbo na kuwaondoa kama watakuwa chachu ya kurudisha maendeleo ya kanisa nyuma.
Uinuliwe Bwana,
Mwisho ni ombi. Jumuiya ya vijana kupitia kikao cha halmashauri kuu ya kanisa tunaomba msaada wa fedha kiasi cha shilingi 100,000 kwa ajili ya ziara ya kufuatilia michango jimbo la Rukwa na Momba tarehe 16 mwezi wa 6 2023. Na nauli ya kwenda Kyela, katibu na mwenyekiti, tarehe 23 mwezi wa 6 2023. Nauli hizo za watu wawili tunaomba zitoke kwenye makusanyo ya ziara ya Momba na Rukwa. Taarifa hii imeandaliwa na katibu wa vijana Misheni Ben Sichone. Nitaomba kuwasilisha ikiprintiwa. Asante.
Haya, asante.